Tukiwa mwanzoni kabisa kwenye harakati ama tuuite mtanange wa kumpata rais atakayetupeleka mwaka huu mzima mmoja kuanzia 2026 mpaka 2027 wa serikali ya wanafunzi ya KCMC, yani KUSO. Tumeanza leo na kampeni zetu. Tumefungua kampeni leo na tutaenda moja kwa moja kuangalia ni nini kiliendelea katika ufunguzi wa kampeni. Ama hakika mtanange umeanza. Katika ufunguzi tulianza na Mheshimiwa Rais wa awamu iliyopita, Mheshimiwa Aeschlimann. Alikuwa na mengi ya kusema, lakini waliwasisitiza wagombea kwamba tusikigawe chuo kipindi cha kampeni, lakini pia tuwe watu wenye political maturity, akitumia msemo wa lugha ya kigeni unaoitwa propriety.
Sawa, naomba nitasoma kulingana na tafsiri ya kamusi ya Kiingereza. Neno propriety lina maana nyingi au tafsiri nyingi, lakini katika hizo yametumika maneno kama respectability, decency, correctness, appropriateness, good manners, courtesy, politeness, rectitude, civility, modest, demureness na mengine mengi. Lakini nadhani mpaka hapo tunaweza tukapata picha ya maana hilo neno, si ndio jamani? Sitamani nikiwa kama rais, lakini vile vile kama mwakilishi wa serikali ambayo inamaliza muda wake, sitamani kuona kwamba kwenye hichi kipindi cha wiki moja ama wiki mbili chuo kikigawanyika, ambacho nadhani tumetumia muda mrefu mno na nguvu nyingi mno kuweza kukiunganisha hata kuweza kufikia hapa siku ya leo.
Director of Student Services Reverend Anza Lema alikuwa na mengi ya kusema, akisisitiza wanafunzi wajitokeze wakati wa kampeni, akihoji uchache wa wanafunzi leo wakati wa ufunguzi wa kampeni, akisisitiza wagombea wajenge hoja na watu pia wajitokeze kupiga kura wakati ukifika.
Nilivyoingia hapa nimeshtuka kidogo kwamba kwa nini wachache hivi? Yaani ndo nikajiuliza nikasema watu wamekuwa busy sana au hizi siasa za chuo zimewachosha na masuala mfano hayo. Lakini kwa maana hiyo ni kwamba niwapongeze nyinyi ambao mmeona pamoja na kwamba mnaandaliwa muwe wataalamu katika nyanja mbalimbali, lakini bado hata kuwahudumia watu ni nafasi yenu, si ndio jamani? Kwa hiyo niwapongeze sana nyinyi ambao mmetenga muda wenu kuja kuona ambavyo.
Moja kwa moja tukaanza kuwasikiliza wagombea wetu, na tukaanza na mgombea wetu wa kwanza anayeitwa Paul, kueleza ni kwa namna gani ana uwezo wa uongozi, ni kwa vitu vipi pia atavifanya pale ambapo watampa nafasi ya kuwa rais wa KUSO 2026-2027.
You will not imagine what I'm going to do with you guys, because within these 7 days, you will listen, you will hear what I'm going to tell you. It is going to touch you directly. I'm going to tell you sensitive things that will prove greatness of us here around the KCMC and in Kilimanjaro and the whole Tanzania. You're going to do a lot of things, and for those who kwa wale ambao nyakati zote huwa wanaumia kwa participation ndogo ya watu, maybe time management within us, like this, under my time, within my time, you're going to see a lot of changes, I promise you. Motto wangu unasema ni Great KCMC. We are all leaders, we all lead. All of us, not me. Yes, maybe sometime I don't deserve to be a president, but give me that thing that I will help you to lead. You will lead with me. I'm not going to be the top. We all of us are going to do it. Yeah. So don't hesitate when you see the page there that there is my picture, my name. If you see Paulo Mwashoba, let's go. Put your tick there.
Baada ya Paul kujigamba, akamkaribisha mgombea mwenza Madam Vice President. Naye hakuwa na mengi ya kusema, akielezea uwezo wake, jinsi gani atamsupport rais ambaye anagombea naye na jinsi gani kwa pamoja watakipeleka chuo cha KCMC mahali salama.
Very hard decision that I made in my life, and I hope that if I hold this position, The great leader. He will be the great KCMC.
Oh, na baada ya sera nyingi zenye hisia kutoka kwa Paul Mshoma, wanafunzi wa KCMC wakawa na maswali kede wa kede kwa Paul Mshoma, na baadhi ya maswali hayo embu tuyasikilize.
What more do we need is that hadi sasa hivi, yani what have you done so far, okay? Yani kwa sababu ukiangalia, for example, me personally nimekuja kujua like your existence recent days hapa. Like since nimekuja last year, sijawahi kuona like your influence in our university, okay? Au your influence in our
Wakati mwingine pia usisubiri umjue mtu kwa miaka 20 ndio umwamini. Daudi alipakwa mafuta, lakini alikuja kuwa mfalme lot of years baadaye. Hakuna aliyemfahamu Daudi, bro.
Nimefanya kazi na kaka Paul, he is a hard working man. Lakini kwa upande wa dadangu nimekujua juzi, sio shida, lakini you have taken this decision which you said is so hard. Can you tell me your leadership experience na how are you going to help that man besides you for that position?
Umeniuliza about my leadership experience. Naomba nikujibu hivi. Uongozi hauanzi na watu. Uongozi unaanza kwangu mwenyewe. Hiyo hapo tunakubali wote. Uongozi inaanza binafsi yangu. Anayefuata ni familia yangu. Nawezaje kuwa kiongozi kwa familia yangu? Si ndio? Na sasa naenda kwa hao watu wengine wakati nikiwa nasoma, wakati wa maisha na mpaka hapa nilipofika, si ndio? My leadership experience ilianza nikiwa advance. Nilikuwa kiongozi.
Naam, ukumbi ukachangamka, wanafunzi wakiwa wameshachangamka kwa kumsikiliza mgombea wa kwanza, tukampandisha juu mgombea wa pili, naye si mwingine ni Erick Mahatara, naye alipanda kwa hisia kali akiwaelezea wanafunzi wa KCMC uwezo wake, ni vitu gani atawafanyia endapo watamwamini kumpa nafasi ya kuwa rais wa KUSO 2026-2027.
Today is not simply the beginning of political process. Today marks the beginning of a conversation about the future of our students' community, the values we want to uphold, the kind of leadership we believe KCMC deserves. We want to build a student community where innovation is encouraged, where research is supported, where talents are recognized, and where students are exposed to global and international opportunities beyond the classroom level. We want KCMC students to compete nationally and internationally with confidence. We want our university to continue producing not only competent professionals, but also transformation leaders. My fellow students, allow me to say this. True leadership is not built on one person alone. It is built through unity. It is built through listening. It is built through trust. And it is built through collective responsibility.
Ndipo patashika nguo kuchanika baada ya Erick Mahatara kumaliza kujigamba, basi ukumbi ukaamka sana, mikono ikawa juu kwa maswali mengi kwa Mahatara, na baadhi ya maswali hayo embu tuyasikilize.
Bwana Mahatara, nafahamu sana wajibu wako, jinsi unavyojituma, lakini kuna kitu kinanipa mashaka. Ndio. Moja kwa moja inaonyesha kwamba hauna msimamo. You are stepping aside as General Secretary of KUSO.
Naye pia mwenyekiti wa tume akatoa utaratibu wa kampeni zitakavyoenda, akiweka wazi sheria za kuendesha kampeni, lakini pia akiwaomba wanafunzi wajitokeze kwa wingi hasa ile siku ya debate.
Tulichukua kama ilivyo, kama wanafunzi wa KUSO tukaipokea kwa ujumla. Swali langu linakuwa huo msimamo kwa sasa unao kutuongoza wana KCMC?
Inabidi nikueleweshe.
Iko hivi kakaangu mpendwa, my dear brother. Taratibu na kanuni ni kwamba kiongozi yeyote yule, sawa, na hasa mimi ambaye nilikuwa katika Excom, ofisi ya rais, siwezi kugombea urais kabla sijajiudhuru. Na kujiudhuru kwangu sio kwa kujificha. Nilibidi nitangaze nia yangu madhubuti, nikaandika barua ya kujiudhuru ambayo nilikabidhi kwa Mheshimiwa Rais. Sawa? Na wakati ule, sawa? Na wakati ule ukimya, ukimya.
Waswahili wanakwambia ukisikia jogoo anawika ujue pamekucha. Ndivyo ilivyokuwa leo. Baada ya wagombea wote kuongea, ama hakika ukumbi uliamka, kelele kila kona, watu wakionyesha hisia zao kwa wagombea wao. Kelele zilikuwa nyingi sana mpaka zikamwinua mwenyekiti. Naam.
Tusikilizane. Siku ya kupiga kura, na nitalisema tena Mungu akinipa kibali tarehe 15.
Ule msemo wa usichezee nyuki ukadhani hawana uchungu. Leo ukamvaa mwenyekiti baada ya ukumbi mzima ukiwa unamsifia mwenyekiti, ukisikika ukisema mwenyekiti unajua, mwenyekiti unajua, lakini mwenyekiti akasikia unazingua, ndipo akatoa maneno haya na ukumbi ukaamka.
Niwatakie matashi mema. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki KCMC. Mungu atubariki watu wote. Niseme, nimesikia mtu anasema pale kwamba nazingua. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ninajua kwamba pasipo Mungu, Mungu anaweza akachukua pumzi yetu hapa leo na hata tusifike. Kwa hiyo lazima tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Nikuombe ukatubu na utengue hiyo kauli, Mungu asije akafanya jambo. Niwashukuru sana na mbarikiwe sana.
Moja kwa moja tumemaliza ufunguzi wa kampeni na hapa nipo na timu ya Kaka Po. Kaka, habari, habari.
Yes, asante, asante sana. Nashukuru sana.
Wewe una support timu gani?
Mimi niko upande wa President Mr. Paul Mshoma.
Kwa nini unamsupport Paul?
Kwanza ni kijana mdogo ukimwangalia, amekuja kutokea lab 1 kwa lab 2 sasa hivi. Kijana ambaye anaweza, anajiamini na ni mtu ambaye ataleta mabadiliko, kwa sababu ukikompare kwenye upande wa academic alikuwa ni kiongozi wa deputy, lakini amefanya mabadiliko kwa sababu matokeo yanatoka mapema, lakini pia sababu zikitoka wa discuss namna kusaidia wanafunzi. Kwa hiyo kijana ambaye anataka kuonyesha nia yake na kuleta change katika KCMC na namkubali.
Unawaambiaje wanafunzi ambao walikuwa wamfahamu Paul? Unawaambia nini sasa kwa mara ya kwanza wanamsikia Paul?
Okay, kwa wale ambao mfahamu Bwana Paul, anaitwa Bwana Paul G Mshoma, ni mwanafunzi wa cha pili.
You cannot be serious. You cannot be serious.
Ni kidato cha pili au nini? BS. Utaikata, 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 rudia, rudia, rudia. Rudia.
Unawaambia nini wanafunzi ambao walikuwa wamfahamu Paul sasa wataka kumsupport Paul?
Okay, Bwana Paul ni mgombea urais katika KUSO KCMC 26 27. Anasoma mwaka wa pili maabara, ni kijana mtoka Mbeya, anataka kuleta KCMC mabadiliko pamoja na Kilimanjaro. Wote mjitokeze mumpigie kura awe rais wa KUSO 26 2017. Thank you all.
Asante sana, asante sana. Okay, tukiwa tunaendelea kabisa, mambo yamechangamka, kumekuwa asubuhi na hapa tena niko na timu hao wanamsupport nani? Unaitwa nani? Unamsupport nani?
Kwa majina naitwa Gervas Jafet Simon, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa pili chuo kikuu KCMC. Mimi niko upande wa ndugu Erick Mahatara.
Kwa nini unamsupport Eric?
Ndugu Erick Mahatara amekuwa kioo katika chuo chetu cha KCMC. Ametuwakilisha katika majukwaa mbalimbali ndani na nje ya KCMC. Ameshinda MVP award hapa KCMC ambayo inaonyesha ni mwanafunzi ambaye ana mchango mkubwa kwenye maendeleo ya chuo cha KCMC. Lakini pili, licha ya hayo amepeperusha vema bendera ya KCMC katika chuo kikuu cha Muhimbili wakati ameenda kushiriki kwenye Scientific Conference alipokuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani Eric Vincent Mahatara yuko committed kwa ajili ya maendeleo ya chuo kikuu KCMC.
Anajua anachokifanya.
Na kama kweli wewe ni Team Erick, anatembea na kauli gani mwaka huu?
Kauli yake our responsibility. Your
God have mercy upon us.
voice, our responsibility. Your voice.
Kama unavyoona kumechangamka kabisa na kumekucha. Kwa yule ambaye unafuatilia siasa za chuo KCMC, huu ni wakati sasa kwa wanafunzi wote wa KCMC kujoin, kuangalia ni upande upi una sera zaidi. Asante sana, asante sana. Dada, habari?
Safi.
Wewe unamsupport nani kwa wagombea wanaogombea this time?
Erick.
Kwa nini Erick?
'Cause ana participate even in the smallest things like charities na vitu vingine, and he's very nice to everyone. Anakumbuka majina ya kila mtu. Hivyo, he's very
Kwa mwanafunzi ambaye leo hajaja kwenye uzinduzi wa campaign, unamwambiaje sasa kuhusu
Bombastic side eye.
Erick?
Yuko pande gani huyu?
Namuuliza tena.
Yuko pande gani huyu?
Nasema unamwambiaje mwanafunzi ambaye leo hajaja kwenye kufungua campaign?
Come on guys.
This man, I don't want peace. I want problems always.
Ndugu wana KCMC, tunaendelea ku move on. Pamechangamka kabisa. Unaitwa nani na unamsupport nani kwenye uchaguzi huu?
Naitwa Brenda Shatanda and I'm here for Erick Mahatara.
Oh, okay. Kwa nini umemchagua kusupport Erick?
Unajua Erick, personally say this one thing. When I was in first year, the days that I reported here, nilikuwa na changamoto. Hakunifahamu, lakini he was willing to follow me mpaka hostel nilipokuwa na alinisaidia. So I've seen him doing works for me, for our institution.
Unavyosema kwamba Erick alikusindikiza mpaka hostel kukusupport.
Hakunisindikiza, alinifuata.
Alinifuata.
Kuja kunisaidia kwenye registration yangu.
Okay, asante sana. Kauli anayotembea nayo Erick Mahatara kwenye uchaguzi huu inasemaje?
Our voice, our responsibility.
So, kauli ya mwisho kabisa, wewe ni supporter wa leo na kesho Erick Mahatara?
Yes, mimi Kesho siwezi kubadilika.
Hautabadilika? Asante sana, asante sana. Mwana KCMC, kama leo ulitokea ukamiss haukuja kwenye uzinduzi wa campaign za 2026 2027, ilikuwa ni moto. Nikusihi endelea kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, endelea kufuatilia kwenye media zote za KCMC. Uchaguzi wetu nao contestants wawili, Paul pamoja na Erick. Choose your team wisely, listen to the policy. Thank you so much. It's your host, Hagai Swila.